Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na habari za kusikitisha kuhusiana na kijana ambaye alikuwa na umri wa miaka 17, alikuwa anaitwa MORINGO. Huyu MORINGO bwana amepata umaarufu kutokana na baadhi ya videos ambazo zimekuwa zikipostiwa mitandaoni hususan TikTok. Akapata umaarufu kutokana na vitu ambavyo alikuwa anavizungumza na alisha kufanywaga mpaka mahojiano na Millard Ayo kutokana na umaarufu ambao aliupata, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanampenda kutokana na vitu ambavyo vilikuwa ni very pure and real ambavyo vinahusiana na maisha yake kwa ujumla. Kwa hiyo ikapelekea MORINGO kuwa maarufu sana na watu wengi sana wakawa wanafuatilia content ambazo zinapostiwa katika page mbalimbali za TikTok kumuhusu yeye na lifestyle yake, jinsi anavyoishi, jinsi anavyo struggle na mambo mengine mengi. Sasa habari ambayo imetufikia leo ni kwamba kijana huyu amefariki dunia, kitu ambacho kimewagusa watu wengi sana, ambapo hii habari bwana tumeipata, imepostiwa katika page mbalimbali, lakini tumepata habari kiundani kwamba kijana huyo ambaye anafahamika kwa jina la Frank Patrick ambaye ni mchekeshaji wa mitandaoni maarufu kama MORINGO mwenye umri wa miaka 17, mkazi wa wilaya ya Chato mkoani Geita, amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Disemba 10 mwaka huu 2024. Alikuwa yuko nyumbani kwao huko Chato ambako alikuwa akiuguzwa na mama yake mzazi. Kwa hiyo MORINGO alikuwa anaumwa. Nadhani watu wengi sana walikuwa hawajapata taarifa, hazikuwekwa wazi kwamba alikuwa anapitia wakati mgumu, alikuwa anaumwa. Kwa hiyo alikuwa nyumbani na wakati anauguzwa ndipo hivyo tena akafariki. Sasa ni kitu ambacho kimegusa hisia za watu wengi sana kwamba kijana kama alikuwa anaumwa, kwa nini alikuwa nyumbani? Kwa nini hakupelekwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa huduma za matibabu? Na hata hivyo watu ambao walikuwa wanamrekodi, kwa nini hawaku raise awareness? Kwa nini hawakutoa taarifa kwamba kijana anaumwa? Najua kabisa mtu yeyote angejitokeza kama labda tatizo lilikuwa ni changamoto za kiuchumi, basi watu kwa jinsi ambavyo watu wanavyompenda, angepata support ya kupelekwa hospitali kwa ajili ya kupata matibabu kwa haraka. Umeona bwana. So ni kwamba kwa undani zaidi ni kwamba rafiki yake ambaye alikuwa akiishi naye na kumrekodi vichekesho vya Mudi Msomali ambaye anafahamika kwa jina la Mudi Msomali amezungumza na vyombo vya habari na kutoa taarifa kuwa MORINGO alikuwa anaugua mara kwa mara na chanzo cha ugonjwa wake bado hakijajulikana, huku akisema kwamba muda mwingine alikuwa anavimba mwili na kuishiwa damu mwilini. Ya labda ni sickle cell, naelewa kama issue ya kuishiwa damu mwilini mara kwa mara huenda ikawa ni sickle cell, na ukizingatia umri wake alikuwa na umri wa miaka 17. Umeona, kwa hiyo unaelewa sickle cell jinsi inavyokuaga. So Mudi Msomali alisikika akizungumza kwamba MORINGO bwana alikuwa anaumwa maradhi hayaeleweki. Kila wanachompima hawakioni, kila wakimpima hakionekani kitu. Kwa hiyo basi ndio maana mara ya kwanza walihisi labda ni sickle cell, umeona? Yani selimundu. Wakimpima akawa yuko sawa, wakawa wanahisi labda bandama mara moyo. Yani kiufupi ni kwamba anarudi kwao, hatukujua shida hasa ni nini. Umeona? So ni jambo la kusikitisha kiukweli. Kumbe alikuwa akipimwa na ilikuwa hajulikani kwamba ni nini ambacho kinamsumbua. So hapa naendelea kukupa taarifa zaidi. Wakaandika kwa, wamezungumza wakidai kwamba madaktari walishauri kwamba apelekwe kwao. Kwa hiyo basi nahisi walikuwa wameshaona kwamba walishaona, ila mimi tu kama mtu mzima nikajiongeza nikamwambia ana itakuwa labda wameona mbali, wanashauri kwamba wamrudishe kwao. Kwa hiyo basi ndio hivyo tena, alikuwa anavimba tu mwili, anaishiwa damu mara kwa mara. So basically ni kwamba tatizo halisi ambalo limepelekea kifo cha MORINGO halijabainika kwenye upande wa hospitali. Umeona? Lakini watu walikuwa wanahisi huenda ikawa ni sikoseli kutokana na hiyo issue ya kuishiwa damu, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nilipopata hizi taarifa kwa mara ya kwanza nilivyoambiwa kwamba ni issue ya kuishiwa damu, alikuwa anaishiwa damu mara kwa mara, nikajua kwamba huenda ikawa ni sikoseli, lakini issue ya kuvimba mwili ni matatizo ya figo tena. Umeona? So mambo yalikuwa ni mengi na huduma ndo hivyo, ilikuwa hivyo, yani naweza kusema hivyo.
Natafuta kadiri ka kupata hela hata.
So Habari zaidi kupitia peji nyingine tofauti tofauti wamesema kwamba mchekeshaji ambaye mitandaoni anajiita kama Shafii Brand, ambaye ni rafiki wa karibu kabisa wa mlezi wa mtoto huyo anayejulikana kwa jina la Mudi Msomali, ametoa taarifa kuhusiana na kifo cha mtoto huyo kwamba nimepata taarifa za huyu dogo MORINGO kafariki leo jioni, nimeumia sana. Nakumbuka kabla sijaja Dar es Salaam huyu dogo tulikuwaga naye Geita. Alikuwa anamsimamia ni Mudi Msomali, ni mtu wangu wa karibu kabisa, japo nilitamani sana nije naye da, lakini ilishindikana. Nikaamua kuja peke yangu kupambania nafasi. So huyu ni mtu wa karibu Shafii Brand ameelezea hii issue. Nadhani unamfahamu Shafii, ni mtu maarufu tu katika mitandao ya kijamii, ni comedian maarufu sana Shafii. So yeye anasema kwamba alikuwepo wote Geita na huyu dogo, lakini alitamani kuja naye town kwa ajili ya kupambania goli, lakini ndio hivyo tena mambo hayakuwa sawa, ikabidi amwache. Kwa hiyo yeye pia ameelezea jinsi ambavyo kifo cha MORINGO kilivyomgusa. Umeona bwana. So kwa taarifa alizozipata siku ya leo ni kwamba MORINGO aliugua ghafla na kuweza kupelekwa kwao Katoro na baada ya muda akaenda Chato kwa ajili ya matibabu, ila ikashindikana kabisa, kwani alikuwa anashambuliwa na matatizo ya moyo. Msiba utakuwa Katoro mkoani Geita, kwao nyumbani kwao na uko nyumbani kwao MORINGO. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo habari kamili kama nilivyokuelezea, lakini pia imehusishwa pia mpaka na hizo issue za watu wa karibu hawa wakina Shafii wanasema kwamba dogo MORINGO alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya moyo. Umeona? Kwa hiyo MORINGO bwana, inasemekana kwamba ghafla tu alipata tatizo la moyo ndio lilipelekea alipelekwa hospitalini kwa ajili ya kupatiwa matibabu huko Mwanza na baadaye akahamishiwa Katoro Geita kwa matibabu zaidi, ambapo ndipo ikashindikana na mauti yakamkuta. So kama ulikuwa mfahamu, nataka hapo usikilize baadhi ya content ambazo MORINGO alikuwa akizifanya kitambo hicho enzi za uhai wake.
Kupata hela hata toka jana sijapata hela.
Upeleke wapi?
Yaani nilitaka kuchora tattoo kademu kangu.
Eh?
Nilitaka kuchora tattoo kademu kangu.
Mademu na demu, mjengo na mademu wapi na wapi mzee? Eh?
Nako kademu ka kijijini.
Eh?
Nako kademu ka kijijini.
Kanaitwa nani?
Yeah, so ilikuwa hivyo, alikuwa anahojiwa mara kwa mara na alikuwa anazungumza vitu ambavyo vilikuwa vinawaacha watu wengi sana hoi. Kwa hiyo umaarufu wake aliupata kutokana na hizo content ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni.
MORINGO vipi?
Poa.
Leo umeshinda wapi?
Nilikuwa nimepata huko kazi ya udei waka, yani ndo nilikuwa nafanya kazi.
Eh?
Nilikuwa nimepata kazi ya udei waka huko ndo nilikuwa nafanya kazi. Ujenzi sio kujenga, ni kumpa mtu.
Kumpa fundi.
Eh.
Ah, sawa. Wamekupa shilingi ngapi?
Eti 2,000.
MORINGO.
Yeah, so ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.